Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na winga mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Msumbiji ambaye kwa upande mwingine tuliweza kumshuhudia alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa msimu mmoja na nusu. Hapa tukienda kumwongelea Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone hatimaye tena ameweza kuvigonganisha vilabu vya Simba na Yanga Sports Club. Taarifa rasmi kutoka katika nchi ya Misri vimesema kwamba kupitia kwa kocha mpya raia wa Ureno ambaye ameenda kuchukua nafasi ya kocha Pitso Mosimane ambaye aliweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly, basi kocha huyo ameweza kumwambia kwamba Miquissone hayupo sehemu ya mipango yake kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Kwa hiyo uongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly mara baada ya kusikia taarifa hizo kutoka kwa kocha mpya wameweza kutangaza rasmi kwamba wanamuuza mchezaji Luis Jose Miquissone. Miquissone ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, lakini kutokana na kuto kupata nafasi katika kikosi cha Al Ahly, basi kwa upande mwingine kiwango chake kimeweza kushuka, lakini si sana. Tumeweza kumshuhudia mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya mambo makubwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa mara baada ya taarifa kusambaa kwamba mchezaji Miquissone hayupo sehemu ya kikosi cha Al Ahly msimu ujao, unavyoambiwa uongozi wa Simba mapema kupitia kwa wakala wakaweza kufanya mazungumzo na wakala wa Luis Jose Miquissone kuona ni namna gani watakwenda kuvunja mkataba katika klabu ya soka ya Al Ahly ili Miquissone aweze kurejea tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa wakati Simba wakijiandaa kuyafanya hayo, basi klabu ya soka ya Yanga pamoja na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini nazo pia zikaweza kujitosa kwa ajili ya kuwania saini ya mchezaji Luis Jose Miquissone, ambapo kwa upande wa Yanga kupitia kwa Senzo Mbatha ana ukaribu mkubwa sana na wakala wa mchezaji Luis Jose Miquissone. Taarifa zinadai kwamba Senzo ndiye aliyemleta Miquissone katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ameanza mchakato wa kuhakikisha kwamba anamleta Miquissone katika kikosi cha Yanga Sports Club, lakini taarifa zilizopo ni kwamba Miquissone alijiunga na Al Ahly kwa mkataba wa miaka 5. Na mara baada ya kusaini dili hilo, Simba wenyewe pia walikuwa wajanja kwa sababu walishtukia kwamba huenda Al Ahly wakashindwa kukaa na mchezaji Miquissone. Kwa hiyo kwa upande mwingine, katika vipengele vya mkataba ambavyo Miquissone alivisaini ama Simba walivisaini wakati wanamuuza Miquissone Al Ahly, basi waliweza kuweka kipengele kwamba kinachosema iwapo mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone akitaka kuuzwa, basi Simba iwe ni klabu ya kwanza kuulizwa kama atauzwa akiwa ndani ya mkataba. Kwa sasa Miquissone amedumu tu kwa takribani msimu mmoja, kwa hiyo tunaona bado yupo ndani ya mkataba. Kwa hiyo Simba ndio klabu ambayo inapewa kipaumbele kikubwa cha kumchukua mchezaji huyu iwapo watamhitaji, na Simba kweli wana uhitaji wa Miquissone, mchezaji ambaye wanaamini alifanya mambo makubwa akiwa na Simba. Kwa hiyo Simba wao pia tayari wameshajitosa katika mbio hizi. Iwapo kama watamtoa kwa mkopo Al Ahly, basi Simba pia nao watapewa kipaumbele cha kwanza kumrejesha mchezaji huyu. Ukiangalia Simba pia wanahitaji saini ya mchezaji huyu Luis Jose Miquissone. Sasa mara baada ya taarifa kuwa nyingi kuhusiana na Miquissone kuhusishwa kujiunga na Yanga pamoja na Simba na Kaizer Chiefs, kwa upande wa Miquissone ameweza kuyasema haya. Miquissone ameweza kufunguka na kusema kwamba mimi ni mchezaji na mchezaji sina klabu ya kudumu, lakini iwapo Simba watanipa nafasi ya kudumu kuchezea tena, basi nipo tayari kurudi katika klabu ya soka ya Simba. Naamini Simba ndiyo klabu ambayo nimecheza kwa mafanikio makubwa. Simba ndiyo klabu ambayo imenifanya nifike katika klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo iwapo kila kitu kitakwenda sawa sawia kati ya Al Ahly pamoja na Simba, nipo tayari kurejea katika timu yangu ya zamani, timu ambayo ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo nilizipenda sana kwa sababu mashabiki pamoja na benchi la ufundi na viongozi waliweza kuonyesha mapenzi ya dhati kwangu. Ukiangalia Simba ni klabu ambayo imenifanya nitambulike Kimataifa zaidi. Kwa hiyo nipo tayari kurejea Simba kama tu watahitaji huduma yangu. Hayo ni maneno kutoka kwa Luis Jose Miquissone akizungumzia hatima yake ya kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Yu tayari kurejea iwapo tu benchi la ufundi kama litaamua kumrejesha, basi yu tayari kurejea, kwa sababu ndio hivyo, Al Ahly wameweza kumpa mkono wa kwaheri. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Miquissone kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Je, ataweza kushine na makali yake ataweza kurejea kama zamani? Nenda eneo la comment ka comment, na nini maoni yako? Je, aende Yanga ama Simba, ni wapi ambapo ataweza kuonekana zaidi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.